Kwa babu kasema kama baba yupo kule.
Mautanga, lakini kumbuka nilikuambia hivi.
Bibi,
We Baraka,
nimepiga ile simu.
simu gani?
Eh.
Ile karatasi nilokupa namba?
Nimepiga simu kwa babu kasema kama baba yupo kule.
Hivi Baraka mjukuu wangu, uongo utauacha lini? Mbona muongo sana? Wewe babako awe kule, wewe hujui babako yuko wapi? Haya, saa ngapi kafika huko Njoro? Kwanza alopokea simu kasema ya nani?
Ni babu.
Babu?
Uliosema kama mjomba babu mi kaka yangu.
Unaona? Wewe ni muongo. Hebu niache. Kuna iomba kwanza ile namba.
Kimepotea.
Imepoteaje sasa?
Mimi sijui.
Afu wewe sijai kukuchapa eh?
Huna nguvu.
Baraka, mimi sina nguvu. Kwa nini sina nguvu za kukuchapa, si ndio? Wewe hichi kidomo chako wewe. Mimi huyo? Baraka? Lione kwanza, nipe namba huko.
Toka huko. Toka kwenye nyumba ya watu.
Kwani yako? Wewe kukaa hapa mimi nakukera nini?
Toka kwenye nyumba ya watu huko.
Ila umeniuzi leo.
Ndio toka kwenye nyumba ya watu.
Sasa nimekaa kaa kwangu vile. Hebu tuende huko. Tuone kwanza. Twende. Kupiga bure.
Kwa hiyo Shifa, kama nilivyokuambia, unajua nilijitahidi sana, nimeenda mpaka kule Njoro, lakini kilichotokea kule bi mkubwa sijamkuta. Alafu sasa sijui kabisa yani hata nifanye nini, kwa sababu nimejaribu kuulizia watu wa karibu wa pale nyumbani, nao wameniambia kabisa kwamba yeye kule hajafika. Sasa sijui hata tunafanyaje yani.
Mautanga, lakini kumbuka nilikuambia hivi. Siku ulizoenda huko Njoro mpaka leo hii ungekuwa ushapata hela. Umejipotezea dili Mautanga.
Nakumbuka Shifa nishakwambia kabisa kwamba siwezi tena kufanya kazi yoyote ya haramu. Yaani wakati huu siwezi kuyarudia tena makosa yangu niliyofanya zamani. Kama zamani tulikuwa tumekosea, hakuna sababu ya sasa hivi kurudia tena tulichokifanya hapo zamani. Kwa nini tufanye tena vile? Ambao unaona ni kitu kizuri?
Kama umeona hivyo sawa, kuja tuangalie maisha mengine tena. Tuachane na maisha hayo.
Ila mimi nakuomba kitu kimoja. Naomba nisaidie sana sana yani kupambana katika hili ili niweze kujua mama yuko wapi. Mimi naamini bila wewe ili siwezi kufanikiwa peke yangu. Naomba sana nisaidie niweze kumtafuta mama ili nipate majibu yangu yote, nipate majibu ya maswali yangu yote.
Nini kimetokea? Yaani mpaka sasa hivi yani sielewi. Sijui hata nini nifanye.
Ah, Mautanga, kwa kweli ni changamoto. Ila naamini kila kitu kitakaa sawa. Mimi niko pamoja na wewe, tutashirikiana mpaka mwisho. Sitakutupa mkono.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, lakini hata hivyo muda umeenda sana huu. Sawa, ila sasa naomba sana jitahidi sana. Nahitaji sana msaada wako. Kama unavyojua mimi peke yangu siwezi kulikamilisha hili. Kwa hiyo lazima tusaidiane, tujue namna gani tunapambana tuweze kumpata mama na tujue yuko wapi.
Sawa, niko pamoja na wewe, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu.
Basi sawa, mimi nikutakia usiku mwema.
Haya, na ufike salama.
Ah, poa.
Ukifika utanijulisha.
Nitakupigia basi, usijali.
Haya.
Ah, poa, bye.
Haya, bye.
Haya, sawa.
Zipe? Babe. Vipi? Mbona kama unaumwa, uko sawa? Jamani. Ah, joto lote hilo la nini?
Sam, acha leo nikwambie ukweli. Mimi na wewe tushakuwa wenza.
Ehe, ukweli gani?
Kuna funguo nimepoteza. Na bila hiyo funguo siwezi kwenda nyumbani kwetu.
Okay. Pole sana baby. Inaonyesha ni kweli. Maana
Na bila kuipata hiyo funguo nitaendelea kuteseka hivi hivi kila siku.
sasa unataka kuniambia kwamba hakuna njia yoyote labda mbadala ya kuweza kukusaidia ukakaa sawa? Maana ukiendelea sasa kuumwa hivi, yani mimi haitakuwa vizuri, alafu sipendi kukuona kwenye hii hali. Okay, mimi najua wewe huwezi kosa mbinu yoyote ile kuweza kujisaidia mwenyewe. Yaani naelewa tu kwamba wewe huwezi kosa. Hebu fanya kitu basi. Unajua sipendi nirudi nyumbani nikute nyumbani pamepoa kama hivi. Alafu vile mwenyewe umelala hivi, yani nakuwa sijisikii vizuri.
Sawa. Njia pekee ni kupata huo ufunguo na sio kitu kingine chochote kile.
Kwa hiyo sasa wewe utakuwa umeupotezea wapi?
Na ndio maana nilikwambia toka siku ya kwanza usinifungue kilemba. Ona sasa matatizo yanayotokea.
Okay. Kiukweli mimi Naweza kusema kwamba sijaona jiwe lolote wala sijauona huo ufunguo kabisa kabisa kabisa, mimi mkweli. Lakini tu labda nikuahidi kwamba kwa sababu tupo humu ndani na huenda jiwe limepotelea humu ndani, basi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo, tutatafuta na utaenda kuwa sawa. Umesikia mpenzi wangu? So usijisikie mpweke hivyo kama hivyo baby. Sawa? Relax basi, changamka kidogo. Changamka basi na wewe. Unajua ukinuna kwa mbaya. Smile basi. Smile basi basi kidogo tu. Haya bana. Kila kitu kitakaa sawa baby, sawa? Twende basi ukalale ndani.
Bahati.
Abe.
Njoo. Kaa kwanza. Bahati, nadhani kuna swala tuliongea mimi na wewe, lakini naona mpaka leo lile swala unalichukulia rahisi rahisi sana. Yaani unajua mimi niko serious sana na ile jambo. Nahitaji tuwe pamoja kweli. Alafu nafikiri wewe unanijua vizuri mimi. Kama ningekuwa nakutaka kimabavu basi nisingeshindwa. Lakini mimi sio yule tena, sasa hivi nimebadilika. Na ndio maana nakuhitaji kwa ridhaa yako wewe mwenyewe.
Lakini hata hivyo ulipoondoka kwenda Njoro nilifanikiwa kupata ufunguo mmoja. Kwa hiyo nimekufungulia chumba kimoja, utakuwa unalala. Kwa sababu naona unapata shida sana kulala hapa sebuleni.
Sawa. Nashukuru kwa hilo kama umeweza kufanikiwa kupata funguo. Lakini pia Bahati, na swala la kuhusu mama nadhani hilo silihofie kabisa. Alafu pili, hata kama huyo Zuu akirudi, na sidhani kama kuna uwezekano wa Zuu kurudi hapa, kwa sababu unajua kabisa unamfahamu vizuri, unazijua tabia zake, haujaanza kukaa naye juzi wala jana. Kama aliweza kufanikisha kuuza nyumba yangu na akakimbia, Anawezaje kurudi hapa na kuwa na mimi tena? Robert, nakuomba sana, yaani jaribu sana kulifikiria hili jambo mara mbili. Naomba sana Bahati, jitahidi kulifikiria hili jambo. Najua kwa muda mfupi ambao mimi nimekaa na wewe sasa nimeanza kujua vizuri. Wewe ni mwanamke mpole, mtaratibu, mwenye heshima, ambaye nadhani kila mwanaume anahitaji mwanamke mzuri, basi lazima akutake wewe. Naomba sana Bahati.
Nipe muda wa kufikiria, jibu nitakupatia.
Sawa, tuendelee na kazi.
Haya.
We Baraka, hebu kaa kwanza. Nini wewe leo mbona uko hivyo?
Kichwa kinauma.
Kichwa kinauma? We Baraka wewe. Mungu wangu. Kweli una homa. Si unaona sasa? Unatembea sana Baraka, nilikwambia. Wewe jua lako, yaani baridi ya kwako, una shida gani? Ungekuwa unakaa kama mimi nilivyokaa hivi nikatulia, jua likapoa tukaendelea na safari. Lakini wewe unatembea mara huku mara kule, angalia sasa. Itakuwa una malaria wewe. Haya, mimi sina hata pesa za kukupeleka hospitali.
Bibi, kuna muda ukopo kila nikisimama sehemu naenda huku narudi huku naenda kule, yaani kama kitu kinanipaisha hivi. Yaani bibi, sio hali ya kawaida kweli.
Homa ipo lakini na uongo pia upo. Wewe Baraka usimame hapa, ujikute umeenda hivi, umeenda kule, umepelekwa vipi? Mjukuu wangu, malaria yamepanda kichwani. Hey.
Bibi, mimi nataka kulala.
Baraka, tatizo lako wewe ni mbishi. Mungu wangu, wewe mjukuu wangu, wewe ni mbishi, usikiaje.